Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, siku njema, siku bora kwako na kwangu pia. Tumekutana hapa muda ulio mzuri kabisa katika studio zetu hizi ndogo za Maalim Shabani Online TV zilizopo katika kituo cha tiba cha Ummu Shifaa Mbande kwa Magimba jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, ambapo lengo ni kukujuza wewe mambo kadha wa kadha yahusuyo maisha ya wanadamu kila siku, lakini pia magonjwa, maradhi ambayo tunapitia tunayapata kwa kadri ya Allah, yanapona maradhi haya kupitia kituo bora kabisa cha dua cha Ummu Shifaa. Narudia kusema kituo hiki kiko Mbande kwa Magimba, barabara ya kuendea Chamazi, uwanja wa Azam. Ukifika tu kituo cha kwa Magimba, basi wasiliana na Maalim Shabani kwa kupitia namba ya simu hiyo ambayo iko hapo katika kipindi hiki ambacho kiko hewani kwa sasa.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Maalim, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilijaribu kupitia mitandao katika vipindi vyetu takriban vitatu vinne vilivyokuwa vimepita nyuma, komenti zimekuwa nyingi, maswali yamekuwa mengi, watazamaji wetu wanatufuatilia mno na ndio maana kuna maswali mengi.
Naam.
Lakini katika moja ya maswali ambayo nimejaribu kuyadadavua hapa, kuna mtazamaji mmoja huyu nadhani yuko Abu Dhabi kule, falme za nchi za Kiarabu UAE kule. Moja ya swali ambalo ameliuliza kwamba naomba umtafute Maalim Shabani ukae naye umuulize kwamba kuna hawa wanaitwa wachawi kwa mujibu wa maelezo yake, jina nimemuhifadhi, kwamba anaweza akakunyoshea kidole akakwambia wewe kesho hufiki. Na ninachofahamu kitu hiki kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe alishapanga kwamba mtu ataishi kwa umri aliyompangia yeye Mwenyezi Mungu.
Alomkadiria mwenye Allah, ndio.
Na hii inatokea aidha kweli yule mtu anafariki kesho kwa namna yote, iwe kwa kadari ya Allah ama kwa namna yote, lakini yule mtu anafariki ama anapata ajali na kufariki. Hili labda Maalim kwanza likoje?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi, swali lililouliza ni swali muhimu sana. Yaani mtu anakuambia wewe Jumamosi ufiki, na kweli ikifika Jumamosi yule mtu anafariki kweli, kichawi wenyewe, au aidha anapatwa na ajali, au anapata accident yote akapatwa na tatizo kubwa, au mwingine anakuwa kichaa baada alikuwa mzima, mara anaokota makopo, mara kadha.
Na twaib.
Mshanifahamu ili likoje? Na je, ina maana huyu mtu anazungumza ana mamlaka makubwa sawa sawa na Mwenyezi Mungu?
Hapo ndo maana hata mtazamaji limemtatiza, akaamua kulileta mezani huku.
Ili jambo ndugu yangu mtazamaji, mtu anapokuambia wewe kesho ufiki, litakukuta kadha, utapatwa na hiki, utapatwa na hiki, kwamba tuje kwenye hii pointi ya mtu anakufa. Hapa ndo penye utata zaidi hapa.
Na tunaona linatokea.
Na linatokea kweli. Mba fulani bana, mimi namuondosha hapa duniani. Asa kweli baada ya muda mnakuta kwamba yule mtu anaondosha kweli. Kwamba ilivyo yule mtu anaondoshwa kweli, lakini wanamuondosha kwenye macho ya ulimwengu wa kidunia. Kuna jini mmoja anaitwa jini mayit, ubadul quburi. Huyu kazi yake ni kukaa makaburini, wanaabudia makaburi na maisha yao wanakaa makaburini. Jini huyu kazi yake kubwa kubwa mno, yeye ni kujimithilisha mfano wa mwanadamu. Yeye anajimithilisha vipi? Mfano mtu anakuambia wewe kesho ufiki. Kinachotokea, wale washirikina na wanga wanakutoa kwenye ule ulimwengu wa dunia, hawakuui. Ila mimi na wewe hatumuoni yule mtu, tunasema kashakufa. Anakuja jini sasa pale ndani, mfano kwenye nyumba, yule jini anakuwa mithili ya mayiti, sura ile ile, mwili hule hule, rangi ile ile, kwa sababu hawa majini Mungu amewapa uwezo mmoja, ni uwezo ambao amewapa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jini anaweza kujigeuza vyovyote anavyo. Malaika pia ana uwezo wa kujigeuza, ila mwanadamu hawezi kujigeuza, kwa sababu hawa wameumbwa kutokana na matilio moja moja.
Kujigeuza.
Ni mada pana kidogo. Malaika wameumbwa kutokana na nuru, haya majini wameumbwa kutokana na moto, mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo. Sitaki kufafanua hii habari. Sasa Majini Allah amewapa nguvu wa kujigeuza chochote. Mara nyingine waweza ukakutana na nyoka, mfano nyoka hivi kaja ndani kapita chwa afa akatoka, lakini kumbe si nyoka, ni jini. Mara nyingine unaweza kukutana labda na nani, mathalan labda paka. Ndio maana wachawi wanajigeuza paka, wanajigeuza simba kwa kutumia nguvu za hawa majini. Sasa yule jini anakuja kujigeuza mfano wa mwanadamu vile vile, mnamuosha, mnamkafini, anakuja kuwaacheni kwenye mwanandani. Pale mnapoingiza kwenye mwanandani pale mnaingiza pale, ndo anawaacha pale, mnazika dude tu, dude tu, dude fulani limezingiliziwa, kwa sababu pale kama mwenyewe hamwezi kufungua tena pale, hamwezi kusema tumesahau hichi turudi.
Anawaachaje hapo?
Na pale kinachotokea, nyinyi mkishaweka ile maiti, mmemaliza, mmefukia pale, ndo anapochurupuka yule. Kumbe nyinyi mmebeba kwenye sanda, mmembeba jini, kajimithilisha mfano wa mwanadamu, mnaona kabisa fulani kafa, fulani ndio hivi, mnamuosha, yaani kuanzia kuosha, kufanya vitu vyote. Ikishafika pale yeye anachurupuka zake, nyinyi mnafukia kitu sicho, yeye anaondoka. Yule mwanadamu yuhayin anafichwa. Akishakuwa amefichwa atakufa ila ajali musamma, muda ule ule aliyoupanga Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano kapangiwa afe muda fulani, basi ule muda ambao Allah ameukadiria, nyinyi huku mtakuwa mshasahau, mshajua miaka imekwenda, labda huyu bwana tushamzika kadha, inapita miaka 20 labda ndio mwisho wa uhai wake aliokadiria Allah. Pale sasa ndo anakufa. Aidha anakufa tu mwenyewe au anakufa kwa mazingira wao wenyewe watakachomfanya, lakini ndipo pale muda ambao aliokadiriwa na Allah. Lakini kule ameondoshwa kwenye ulimwengu wa dunia, macho yetu haya ya kawaida. Na ndio maana utakuta mara nyingine mtu amefariki baada ya miaka 5 6, utasikia fulani kaonekana sehemu fulani, yule fulani bwana kaonekana, tulizikaga miaka tele, simulizi design kama hizo.
Zipo simulizi hizo.
Sasa ile hali ina maana uonekanaji ule Mwenyezi Mungu ule hajamkadiria uhai wake bado mrefu. Huenda wale washirikina na wanga na wachawi wamemchukua wakasema huyu tumweke tu, tumfanye labda msukule au tumtoe tu akili au tusimzungumzishe, wamemhifadhi sehemu. Sasa lile jambo lile, kwa sababu Allah hajakadiria kufa yule kiumbe, na yawezekana wale waliomfanya vile uhai wao kwa mdogo kuliko yule, wakaanza kufa wao. Matokeo yake yule anakosa mtu wa kumsimamia. Mwisho Mwenyezi Mungu mwenyewe anamrudisha. Inatokea hiyo mara moja moja matukio kama hayo, design kama hiyo. Sasa kiufupi kwamba washirikina wanachokifanya si kana kwamba wao na Mungu wana kauli sawa, si kweli. Wanachokifanya tunaweza tukasema ni kiini macho. Mtu anatolewa kwenye ulimwengu wa dunia anapelekwa kwenye ulimwengu wa kichawi. Umeshanifahamu vizuri hapo. Kule atabakishwa, atakufa muda ule ambao Allah amemkadiria. Nyinyi huku mtafanya swadaka, mtasoma sijui tima, mtafanyeje, mtafanya kadha, mtafanya dua, mtafanya dua, kumbe mtu yu hai.
Labda mwalimu, hapa kuna kitu kinatatiza. Hawa wanapataje nguvu hawa wachawi?
Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Allah, ya